Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye jumba ambazo Aunty Ezekiel bwana akaweza kumwandikia Mose Iyobo, na Aunty Ezekiel anadai kwamba anajuta kuzaa na Mose Iyobo. Anasema Aunty Ezekiel kwamba moja kati ya kitu ambacho anajutia katika maisha yake ni kuzaa na Mose Iyobo. Sasa nitakusomea hapa ujumbe wa mwisho ambao Aunty Ezekiel kaweza kuandika. Nataka nikusogezee maoni kwa sababu jumbe hizi tumeshazisoma sana. Lakini anasema kwamba la mwisho, koma tena koma kutaja familia yangu. Mweusi kama mweusi wewe, kama kudanga kumekushinda, unaona kugumu, unahisi huku labda utapata lolote. Anasema hilo toa kichwani mwako. Leo ndo unazidishiwa ada. Unajua hata ada ya mtoto ni shingapi? Unajua hata shule anaosomea mtoto ni shule gani? Unazidishiwa hela huku pesa tu ya kumzika mama yako ulikoswa. Mbona huambiwa Tanzania nani aliyekuzikia mama yako? Anasema hata wafanyakazi wenzio ulishindwa kuambia msiba, uliogopa wakija kwenu watakaa wapi? Hizo pesa unazoongeza si ungeenda kutengeneza kwenu, au uache kuhangaika kwa mwanamke mwanaume mzima. Toka nimekuacha hata chumba cha 50,000 kimesha kushinda. Unahamahama tu nakaa umekaa kwa Diamond Platnumz we hadi umefukuzwa. Huoni haya wewe Aunty Ezekiel? Mimi jamani, da leo nakiri rasmi nilikosea sana kuzaa na huyu akatukana kama wewe mwanaume mwenye makalio makubwa kama Nicole, ila mimi. So Aunty Ezekiel anajuta kweli kweli kuzaa na Mose Iyobo. Kuna interview ambayo Mose Iyobo amefanya, anadai kwamba Aunty Ezekiel anamzidishia pesa ya ada ya mtoto. Sasa ndo kitu ambacho Aunty Ezekiel bwana amekuja kureact. Huyu akaja akasema, ila kusema na ukweli Aunty Ezekiel alipuyanga sana kuzaa na huyu dansa. Kwanza hana heshima, hata ongea yake tu anavyomwongelea anti hamuheshimu kabisa kama mama watoto wake. Kwani kuachana jamani ni vita, ni ugomvi. Paka muda wote huo unamwongelea vibaya mama wa mtoto wako. Sijawahi kuona mahali Aunty Ezekiel kamwongelea vibaya Mose Iyobo. Ukiona ameongea leo amechoka na drama za huyu mwanaume. Wanawake tu makini sana kuchagua wanaume wa kuzaa nao. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema du jamani, huruma baraka ya kukata viuno siku zote, kumbe hana anachopata. Anasema kwamba ila wasanii jamani, wana maisha magumu sana ise, ukute Insta wanavyoji mwambafai sasa utawatamani. Yakasa kwamba huyu Mose alipendwa sana na Aunty Ezekiel, akaona mwenzie hana pa kwenda, kumbe wenye njaa ni wengi mjini wamechukua. Amebaki na mashalavu wake. Mtoto ataenda likizo akizidi kwamba mtoto ataenda likizo akizidi haendi kabisa. Kwa sababu kwamba anakera sana huyu kijana, kila kukicha kumwongelea Aunty Ezekiel na mumewe, akisogezewa tu mic anaona hapa ni teme sumu yangu. Anasema kwamba na atakuja kupata mwanamke kama hatakuja kupata mwanamke kama anti. Huyu akaja akasema kwamba kwenye maisha yangu kuachana sio vita, na ikitokea nimeachana na mtu akitaka iwe vita ise, sijui tutapelekana wapi. Huyu akaja akasema wadada, nimeposti nguo zenu kali, okay. Kwa sababu kwamba akasema tu public najuta kuzaa na wewe means hata huyo mtoto mrompata anaposikia hayo maneno ni tosha kabisa kwamba ashampatia mawazo ya kuwaza mpaka kufa kwake, mpaka anasema kwamba mpaka kufa kwake kwamba hakutakiwa kuwepo duniani sababu mama yake kwamba mama yake hafurahii mwanaume aliyezaa naye. Huyu akaja akasema leo nimeamini ni kweli mwanamke akiwa na hasira husema chochote. Mwanaume akichukia husema ukweli, huo ndo tofauti. Akasema kwamba kwani wakati anavua chupi mwenyewe kuna watu walimlazimisha na jeuri zake, kwa hiyo kakosea kuzaa kisa kazaa mtoto mweupe. Na kusa sidharau hizo jamani, tatizo mjeuri sana anti. Huyu akasema kwamba anti sio mtu wa kuropoka, huyo kaka ana uswahili sana, hakuna kitu kinakera uzae na mtu na unamlelea mtoto halafu asikuheshimu, inakera sana isee. Wanaume hawajui tu, ukitoa hata 50 au zaidi kwa mtoto haitoshi chochote. Kuna mambo kibao kwenye malezi, heshima itumike. Unakuwa kama anasema kwamba unakuwa kama nini sijui mwenyewe, sijapenda kabisa. Mose Iyobo aache kujiona bwana, hakuna mwanamke Anayezaa mtoto akashindwa kumlea hata siku moja, hata machizi utawaona dampo na watoto wao, yeye asimseme mwenzie. So unaweza kuona hapo watu bwana ni kama wanaona Aunty Ezekiel yupo kwenye haki na Mose Iyobo anamkosea Aunty Ezekiel kwa sababu kila siku anamsema sema hovyo. Haya. Au akaja akasema hii sio sawa, hayo maneno angeamtumia private kwa sababu hati iweje lakini ndo alishazaa naye, hata kama ni kimakosa, sisi pia tumeshaachana na mabibi dadi wetu na maisha yanaendelea bila vita. Muda mwingine inahitaji kuwadharau hawa watu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, yote kwa yote kamdinya na eti kamdinya na mtoto juu. Huyu akaja akasema kwamba li anti linapenda watoto alafu linataka kuact kama ni normal issue na lenye liko kwenye haki, kumbe ujinga ujinga tu. Sasa Mose Iyobo sikaangalia movie za Aunty Ezekiel na Kanumba akiwa na bado yuko darasa la tatu si. Akaja akasema kwamba huyo anti bwana anashindwa kumuelewa, kwani wakati anashindwa kumuelewa, kwani wakati anampanulia miguu hakuona kama sio type yake. Maneno mengine bwana, mnafanya watoto wajihisi vibaya. Kama mama hamkubali baba means hata mtoto aliyepewa na baba hawezi kumkubali. Ushauri wangu ni kuwa kwani huyo Mose Iyobo alitoa bikra kwa nini hukuzaa na hao walio kutoa bikra? Anasema kwamba ambao wanajielewa. All in all, Mose Iyobo ni kidume, pamoja na kurukaruka, yeye alifanikiwa kuwa baba mtoto wako wa kwanza. Anasema kwamba kuhusu kuhudumia mtoto, punguza mdomo, wanaume nao ni watu, kuwa busy na mambo yako wewe, utahudumia tu, atahudumia tu. Sasa kama kuna vitu vinamzonga, anasema kwa yeye atapata wapi pesa?